Hapa studioni tunaye Blessy Muthoni ambao wewe sasa tutakuwa tunaanza na wewe tuweze kuelewa. Upo katika kidato cha nne kwa sasa, unajitayarisha kujiunga na chuo kikuu ikiwa ni labda mwaka ujao au wakati ufaao ambapo wewe utahitajika. Lakini katika jamii kwa muda sasa, vijana kama nyinyi mmejulikana sana kusumbua kwa namna moja au nyingine. Inakuwaje kuhusiana na swala la nidhamu kwako wewe Blessy? Mnaekelewa ama kuna kitu ambacho sisi hatujui? Fungua roho, usijali, tunazungumza.
Kwa kuegemea upande mmoja, na vijana sisi, mara kwa mara huwa tunadhihirisha utovu wa nidhamu, lakini si eti kila wakati, kwani Kiswahili chasema mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Mhm. Mhm. Ni kweli.
Lakini jinsi ambavyo wazazi wa kisasa wanatulea sisi, kwetu sisi kwa vijana wengi, si jinsi ambavyo sisi tungependa kulelewa.
Ehe. Mhm. Aha.
Naam.
Hapo ukizungumzia labda kuna kitengo fulani ambacho wazazi labda wanafanya ambapo hamfurahishwi, ni vitu kama gani? Labda lile jambo moja unaona kama lingefanywa hivi basi mimi ningekuwa hivi, kama lingesukumwa hivi basi mimi ningekuwa hivi. Unaona ni kama nini?
Jambo la kwanza ni kuwa wazazi wengi hawaelewi kuwa watoto wao hawataki wazazi tu, wanawataka wazazi na marafiki.
Mhm.
Watu ambao mnaweza kuwasiliana moja kwa moja bila wasiwasi wowote.
Mhm. Mhm.
Lakini mara kwa mara tunaona wazazi wetu kuwa simba.
Mhm.
Hawatuelewi, ni wakali, na hivyo basi mawasiliano kati yetu kidogo, kidogo, naam, naam,
Mhm. Hayaingiani kabisa. Kwa hivyo ule wakati kama umeanguka mtihani, inakuwa afadhali uende uzungumze labda na yule ambaye yakuelewa kuliko kwenda kwa mzazi.
naam.
Mara nyingi wanaona labda hao upande wao wanataka nini katikati mwa ukali huo, maanake labda kuna jambo wanalisukumia na hamjui.
Mzazi anafaa kuelewa kuwa mimi kama kijana ninahitaji muda wa kurekebisha makosa yangu.
Mhm. Mhm.
Unaponikosoa sasa hivi, sitabadilika moja kwa moja.
Ni kweli.
Itabidi nimeuchukua wakati ili nibadilishe mienendo yangu.
Mhm.
Lakini wazazi wengi wanakukosoa sasa hivi, ubadilike wakati huo huo.
Na hitajika ubadilike saa hiyo saa hiyo. Haya, mwasikia habari ndo hiyo. Haya, Peter, Muthoni ameeleza vizuri, amesema milio wazazi hawatusikizi.
Naam, naam,
Mimi ni mzazi, msishtuke.
naam.
Sasa naona kidogo natupiwa jicho hapa. Wewe unaona mzazi anapaswa kufanya nini? Ama unaona mzazi kidogo hakuelewi wapi?
Kama vile tu Muthoni alivyosema, mzazi hafai kuwa mzazi tu, anafaa kuwa pia rafiki.
Ehe. Mhm.
Kana ikuwe, iwe ni kama ukiwa na tatizo, unaenda kwa huyo mzazi.
Mhm.
Lakini kwa wakati mwingi unapata wazazi ni wakali zaidi, namna kwamba unapata hadi kwenda kueleza matatizo yako, inakuwa ni gumu.
Mhm. Mhm.
So unachofanya ni unajiekea tu matatizo yako, ndio maana unapata hadi vijana wengi. Huyo kijana ashasema mimi hapa yenyewe kesi baadaye, nifanye kenye nitafanya kenye najua kwa sababu hakuna msaidizi.
Mhm.
Naam.
Labda kisa kimoja ambacho labda ulifanya alafu ukaona ai, hiki nikienda kuambia mzazi, maanake najua mshaipitana, najua kutazama. Ni nini kile ambacho ulifanya ukaona ei, hii haki nikienda sema ile ndogo ndogo ndo asijue ile kubwa ulifanya.
Hey,
Ni nini alafu mkavutana labda
zote ni kubwa.
zote ni na labda approach uliochukua ilikuwa gani?
Saa zingine inabidi tu unakubali, unasema tu iwapo mzazi atakuwa mkali ni sawa, sina shida.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati mwingine inakubidi, hauna mahali kwingine unakoweza kutorokea. So unajipata tu unaenda kwa huyo mzazi. Inabaki tu mara ya mwisho, mzazi tu ndiye anakai kusaidia kwa sababu mzazi amepitia mambo haya yote.
Ni kweli.
Na mzazi anaelewa mambo haya yote.
Mhm.
Lakini wakati mwingine unapowaeleza inakuwa ni kama hawajawahi pitia hapo.
Mhm.
Ni kama hawakuelewi vizuri, hawaelewi unachosema. Wanaona kama huu ni ujana tu ama ni jambo unalowekelea tu hapo.
Mhm.
Hawapati kuelewa vizuri unavyofaa, unavyotaka yani.
Yaani mnakinzana kimawazo.
Naam.
Habari ndo hiyo. Na labda Muthoni, jambo hili huwa linawafanya wakati mwingine mnakuwa na utundu sana kwa sababu hawataki kuwasikiza. Kwa hivyo kama mzazi hataki kukusikiza, unatumia mbinu gani ya kujieleza?
Mara kwa mara, kama mimi binafsi, ninapomweleza mzazi jambo ambalo naona tunataka Kinzana kidogo.
Kweli.
Nitamweleza mimi mwenyewe, nitamuita tuketi chini, nimweleze mama vivi na hivi kidogo hapana. Lakini nikiona kuwa labda mama ameatia masikio yake nta kidogo, nitamweleza labda mwandani wake aweze akajaribu kumpa nasaha, lakini wakati mwingine pia huyo mwandani anakugeuka, ni mzazi kama yeye tu, lakini.
Nta. Ehe. Anakugeuka.